Wa qawlu Allah tabarak wa ta'ala, na kauli Allah tabarak wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ni njia yangu iliyonyooka ifateni. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tufate njia yake iliyonyooka. Wala tattabi'u subul, na wala msifate njia za shaitan. Wala tattabi'u subula, na wala msifate njia, fatafarraqa bikum an sabili, hivyo vinjia vikakupelekeeni kuondoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo vinjia vitakupelekeeni kukuondoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaita masahaba zake kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Aliwaita masahaba kama akachora mstari, khatta lahum khututan mustaqima. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwachorea masahaba mstari mrefu ulionyooka, aliwachorea mstari mkubwa ulionyooka, na akachora pembezoni mwake mistari, yani kwa maana kulia akachora mistari na kushoto akachora mistari alayhi salatu wasalam. Kisha akamwambia hadha sabilullah, akasema hii ni njia ya Allah. Ina maana njia ya Allah ni moja. Wa hadhihi subul, na hivi ni vinjia njia, ambao vinjia njia ni vinjia vya sheitani, kama walivyosema baadhi ya ahlul ilm, hivi vinjia njia ni njia za sheitani. Sasa Allah katika hii aya anatuamrisha kupata at-tariqul mustaqim, as-siratul mustaqim, njia iliyonyooka. Ni ipi hiyo njia iliyonyooka? Maneno ya masahaba na al-mufassirun yamekuwa ni aina mbalimbali kuhusiana na kuelezea hii njia iliyonyooka, lakini yote yanakusanyika katika yale ambayo ameyasema al-Imam Abu al-Aliyah ar-Riyahi rahimahullah kwamba as-siratul mustaqim, kwamba njia iliyonyooka ni an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sahibahu min ba'dihi Abu Bakar wa Umar. Njia iliyonyooka ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ni masahaba zake baada yake Abu Bakar na Umar. Kwa maana faman arada an yasluka as-sirata al-mustaqim, yoyote yule ambaye anataka afate njia iliyonyoka, wa yad'u Allah an yahdiyahu ilayhi, na anamuomba Allah amuongoze katika hiyo njia iliyonyoka, fa alayhi bitariqati an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa bisunnati ashabihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Lazima ashikamane na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na ashikamane na mwenendo wa masahaba zake baada yake alayhi salatu wasalam. Kwa hali hiyo huyu mtu atakuwa ameshikamana na as-siratul mustaqim. Kwa kila jambo, kullu amrin wa kullu shay'in, kila jambo lolote lile litakalokujia na ukaambiwa kwamba jambo hili ni katika Uislamu, lipime ayuha al-akhi muslim. Ulipime wapi? Kipimo chako ni al-Qur'an wa sunna, ni Qur'ani na sunna wa tawjihati as-salaf as-salih. Lazima ulipime katika sunna na yale walioelekeza wema waliotangulia as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Hicho ndicho kipimo sahihi, kipimo sahihi cha kuweza kujua kwamba jambo hili ni sahihi na hili sio sahihi, ni kupima kila jambo la kiibada, kila jambo ambalo unalifanya unajikurubisha nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ulipime kwenye Qur'an, ulipime kwenye maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ulipime katika mafundisho na ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliowafuata masahaba kwa wema.
Kwa hapo ikiwa utazungumza, utazungumza kwa insafu na kwa uadilifu. Kwa hiyo hii njia ambayo Allah anatutaka tuifate ndio hii, kumfuata mtume na masahaba zake. Lakini akatukataza akasema wala tattabi'u subula, na wala msifate njia, kwa sababu ni vingi vinjia ambavyo vimetoka katika njia ya mtume ni vingi. Mkivifuata fatafarraqa bikum an sabili, vitakuondoeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dalalatul aya ala maqsudi albab, maana ya aya juu ya maksudi ya mlango min wajhain, ni katika wajhi mbili. Alwajhu alawwal fi qawlihi ta'ala, wajhi wa kwanza katika kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fattabi'uhu, aliposema kwamba fattabi'uhu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ay as-sirat, fattabi'uhu ay as-sirat, ifateni hiyo njia, ifateni hiyo njia almustaqim, fattabi'uhu ay as-sirat almustaqim, ifateni njia iliyonyooka. Was-sirat almustaqim huwa ad-din alladhi jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa talaqahu minhu ashabuhu ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. As-sirat almustaqim ni njia, ni Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wameupokea kwake masahaba zake, Allah awaridhie.